Mliona mpaka walikuwa wamejaribu kunipiga risasi huko kwa nyumbani yangu. Nikiwa mchana, si hata sio usiku, mchana saa 8 nimetoka kanisa tu, kufika nje mtu amejificha hapo kwa kichaka iko karibu na nyumba yangu, analenga risasi. Lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu vile alikuwa amelala kwa kichaka huko, ikapita juu kaenda kuanguka huko kwa majirani. Yale ambaye walikuwa wanatarajia nitafanya sitafanya. Kwa vile walikuwa wanatarajia mimi nitatoa manguo nivae za nini za vyama niingie kwa siasa matusi nini, nikamwambia mimi najua kazi yangu. Hawa watu walinipatia kazi ya kuwafanyia kazi ya kujenga mahospitali na hiyo kazi nyingine nimesema nitafanya hiyo mpaka mwaka wa 2027 mwezi wa 3. Nikimaliza hiyo sasa ndio nitaingia kwa siasa. Tuko pamoja jameni? Niwaulize mimi nimefanya makosa kukaa vile nimekaa? Mnataka niende niingie kwa vyama vya siasa saa hizi msikiage ati niko Mombasa, niko wapi, niko wapi? Hiyo ndio mnataka nifanye saa hii? Si nyinyi mnataka nikae hapa kwanza niwafanyie kazi jameni? Imagine hiyo kazi yote tumesema hapa saa hizi imefanywa na Wamatangi na miaka 3. Na sasa uchaguzi tunabakisha mwaka mzima na miezi 6 tena. Alafu sasa niache hiyo kazi yote ati nimekimbia huko ati ndio nionekane wana mdomo bure. Pamoja ama namna gani jameni? Mdomo hata nikisema matusi gani ama mambo gani inaweza kukulipia mtoto wako school fees. Inaweza kukokea bodaboda mafuta. Inaweza kukulipia insurance kama umelemewa. Si ni vile vitendo tunafanya. Kazi kama hii tunafanya leo, utapata pesa yako, utaenda utajimudu. Ama namna gani jameni? So mimi nikae namna ama niende kwa vyema? Si nikae hivi, mtasimama na mimi kwanza mpaka mwaka wa 2027. Kuomba kura jameni, inahitaji siku ngapi kuomba kura? Sinahitaji miezi 2, si inatosha mtu kuomba kura? Na ile kitu inakutetea ni kazi yako, sio mdomo. Ama namna gani jameni? Kazi yako. Wewe onesha watu kazi pale pale pale, mdomo ni kitu kidogo sana. Na hakuna, niliwaambia na wasikiange vile ninawaambianga. Hakuna university ya mdomo. Hakuna mtu ako na PhD ya kupepeta mdomo. So hakuna ati speciality ya kusemanga ati ati nini, hapana. Kila mtu hapa hapa tukipatiwa nafasi hapa sisi wote tunaweza pepeta mdomo mpaka kesho kutwa. Ama namna gani jameni? Yes. Ile kitu ya muhimu ni ukipatiwa kazi, jua ile kazi umepatiwa, fanyia watu wako kazi. Hiyo ndio mimi hapo ndio nipo. Na nimewambia hata wadosi wetu wa vyama munipe tu time. Kwanza mimi nifanyia watu kazi. Ama namna gani? Na ikifika wakati hiyo mimi nitakuja kwenu, mniambie Wamatangi, wewe tumekuwa na wewe, safari yetu chama na wapi ni hii safari. Hiyo ndio huko ndio unaenda. Ama namna gani jameni? Mkisema niyo njia, hata kama iko miba ama iko nini na milima na mabonde na mawe, tutaenda hiyo. Mkisema ndio hiyo. Ama namna gani jameni? Mkisema ndio hiyo, iwe iko nini na nini na mvua, tutaenda huko. Na hiyo ndio njia yetu. Ama namna gani jameni? Kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Na roho ndio hiyo. Tuko na Wamatangi. Haki ya Mungu, hebu niwacha nione tu kwa mkono ambao tuko na hawa. Asanteni.